Fungua kitabu cha Biblia. Andika, unaweza kuandika, andika kitabu cha Hesabu 23 mstari wa 27. Alafu andika Wafalme wa Kwanza 18 na mstari wa kwanza. Hesabu 23 mstari wa 27 na Wafalme wa Kwanza 18 na ule mstari wa kwanza mpaka nitakapokuambia utoshe. Sasa nitataka kuanza kufundisha kitabu kwanza cha Wafalme wa Kwanza 18 mstari wa kwanza.
Ikawa baada ya siku nyingi,
Ikawa baada ya siku nyingi. Hebu sema kanisa lote. Baada ya siku nyingi. Siku nyingi maana yake ni muda mrefu sasa.
Amen.
Kama ni miaka imepita mingi sana, kama ni miezi imepita kama ni siku zimepita kama ni majuma yamepita
sana mingi sana, mingi sana, mingi sana.
Sema amina kubwa nisikie tena. Ikawa baada ya siku nyingi. Endelea Pastor.
Neno la Bwana likamjia Eliya.
Neno la Bwana ndipo likaja likamwijia Eliya. Ni siku zimepita Eliya akiwa amepotea. Oh my God. Hii ni story fulani tamu na nzuri na inaorenga maisha ya watu, kazi zao, afya zao, maendeleo yao na majibu yao. Siku nyingi zikapita, Eliya akiwa amepotea, sio kwa kurogwa. Na kupotea kwake Eliya, hakuna aliyekuwa anajua mahali Eliya alipo. Hebu sema, hakuna aliyekuwa anajua Eliya mahali aliko.
Hakuna aliyekuwa anajua mahali Eliya aliko.
Lakini Mungu peke yake tu ndiye aliyekuwa anajua. Watu wakubwa, wafalme, watu wenye elimu zao, waganga na waganguzi, watabiri na watabiri walikuwa hawajui mahali Eliya alikopotelea. Na chanzo cha kupotea Eliya, Biblia imeandikwa, utaisikia. Ilifika mahali mvua ikakoma, haikunyesha kwa ajili ya mtu mmoja aitwaye Eliya, aliyekuwa anaitambua thamani yake mbele za Mungu. Lakini siku zilipita, Eliya akaacha kuonekana machoni pa watu, machoni pa ndugu, machoni pa familia, machoni pa majirani. Lakini Mungu peke yake ndiye aliyekuwa anatambua. Leo nitakufundisha kitu kizuri sana. Hata kama kuna mahali ulijiona umepotea, ulijiona umedharaulika, au ni kitu chako kilipotea na hujui kilipo, hata ndugu hawakijui kilipo, hata wewe mwenye nacho hujui kilipo, lakini elewa Mungu anajua kilipo na kitaonekana chenyewe katika jina la Yesu. Endelea.
Neno la Bwana likamjia Eliya.
Baada ya siku nyingi kupita, Eliya akiwa haonekani kule kule mahali alipokuwa Eliya, hakuna mtu aliyekuwa anajua, lakini Mungu peke yake. Siku zilipoisha kuwa nyingi, Mungu akatuma neno lake likaenda kwa Eliya. Lile neno likamfuata Eliya mahali alipokuwa, ambako watu hawajui, haijulikani alikuwa mahali gani, hata Biblia haijaandika, lakini alikuwa ni mahali ambapo mtu hajui. Hata hapa kuna watu vibali vyenu, vibali hamjui viliko, nyota zenu Tulieni wanangu, msiseme amina, tulieni wafundishe vizuri eti. Alafu mkisikia pointi nzuri tamu ndio mnasema amina ya nguvu kwa pamoja. Sawa eh? Mahali alipokuwa Eliya hakuna mtu aliyekuwa anajua. Ila ikafika siku moja neno la Mungu likamwendea Eliya mahali alipokuwa. Lakini watu wengi wametafuta, lakini hawakuwahi kumuona. Lakini Mungu ikabidi apeleke neno limuingilie Eliya. Neno likaingia ndani ya roho ya Eliya. Neno la Mungu likamwendea Eliya, likamwijia Eliya mahali alipokuwa. Narudi kibinadamu kisasa. Unaweza ukapambana sana kufanya kazi, lakini uko unaambulia 0 0. Unaweza ukaolewa na wanaume hata 7, wote wanakukimbia 0 0 0. Lakini kumbe kuna mmoja ambaye Mungu alishaga muandaa, anamjua. Huo mfano ni uache kwanza, usije ukamwacha hata uliye naye ukasema kama huyu sio wangu tena hivi, mbona ananitwalaga kila siku, amelala usiku wangu, au wewe mume wangu sio wewe eti. Maana Bichuma aliongea, inawezekana wewe sio wewe, wangu bado anakuja. Maana vita haziishi ndani, ngumi, matusi, ngwala, mijeki haziishi. Huko naondoka. Maana watu washajiandaa, kumbe inawezekana yule mwanaume sio wangu eti. Mbona toka leo hajanunulia hata kitenge, hata kijola cha buku tatu hajaninunulia. Huko na hapa. Unaweza kupambana kutafuta maisha, ukahama mikoa na mikoa, lakini usifanikiwe. Ukatembea Dar es Salaam yote, lakini usifanikiwe. Ukaajiriwa mahali ukafukuzwa bila sababu, ukadharaulika, usijue sababu ni nini. Kila mtu anakukataa, anakuchukia, na usijue ni kwa nini unachukiwa. Sema amina kubwa nisikie tena. Lakini Mungu akawa anajua kwamba kuna kitu ambacho umepungukiwa. Kuna kitu ambacho hakipo, na kile kitu ambacho hakipo kwako, inawezekana Mungu akawa anajua mahali kilipo. Aidha ni watu wabaya waliwahi kukichukua kitu chako wakakificha, wewe ukawa ni watabu, ukawa ni wakudharaulika bila sababu, bila maana. Hata uongee jambo la kweli unaambiwa uongo. Ukisema la ukweli unaambiwa unaongea uongo. Ukiamua ujitetee kweli, jamani nasema ukweli, hata Mungu ananiona mimi nasali, unaambiwa uongo. Hata uanguke chini ugalegale, mtu uongo. Kumbe kunakuwa kuna kitu ndani yako kilishafichwa mahali mbali ambako wewe huwezi kukiona wala ndugu hawezi kukiona. Sema mimi nakuwa nisikie tena kama una imani. Leo nataka nikwambie kitu kimoja, chochote kilichopotea cha kwako, chochote ulichoibiwa, ulichonyang'anywa, nafsi yako, kama nafsi yako ilishabadilishwa, elimu yako, kila kitu ambacho ni kizuri cha kwako, elewa leo Mungu anakijua mahali kilipowekwa na wabaya wako. Hata kama wewe ulikatia tamaa, Mungu anajua mahali kilipo. Hata kama ulipiga ramli hawakukiona, nasema Mungu anajua kilipo. Eliya baada ya kupotea, watu wakamtafuta wakamkosa. Mungu Endelea.
Ikawa baada ya siku nyingi, neno la Bwana likamjia Eliya
Ndio. Usirudie rudie tena, nenda mbele.
katika mwaka wa tatu kusema, enenda ukajionyeshe kwa Ahabu,
Ndio. Eliya baada ya neno kumwijia la Mungu, lile neno lilimwambia kwamba nenda ukajionyeshe kwa Ahabu, maana mateso yalikuwa ni mengi sana katika nchi, mvua ilikoma kunyesha. Lakini sababu kubwa ni Eliya alikuwa na kibali, lakini Eliya ilifika mahali akapotea, akaacha kuonekana, na alipoacha kuonekana mvua ikakoma kunyesha. Yaani katika mahubiri yangu leo haya, yeyote atakayekukataa, iwe ni ndani ya familia, iwe ni jirani, iwe ni rafiki, yeye mwenyewe baraka yake itaondoka hadi wewe akurudia aongee na wewe. Mwanzo Eliya walimdharau, Mungu akaona ngoja niwaonyeshe kwamba huyu ni wa thamani. Ahabu hakujua na kundi lake halikujua. Ndio maana nimewafundisha, mtu akikuongelea vibaya, akikutenga, usilalamike, usimnung'unikie. Wewe ona thamani yako ni kubwa tu zaidi. Ifanye thamani yako kuwa ni kubwa zaidi ya kila kitu. Mungu alipoona mvua imekata kila upande, ndipo akapata akili kwamba kumbe Eliya alikuwa ni kila kitu. Mbona Eliya amepotea, haonekani kila upande, kila sehemu tumetafuta hamna. Kumbe hili jamani ilikuwa na thamani sana, ndio maana hata mvua imegoma. Yaani leo nakuhubiri ifike mahali mtu anayekuchukia anaharibikiwa kabisa, kama na biashara inaharibika yote. Endelea.
nami nitaleta mvua juu ya nchi.
Mungu baada ya kutuma sauti yake kwa Eliya kwamba Eliya, basi nenda ukajionyeshe kwa Ahabu. Eliya sauti ile alipoisikia, Mungu akaendelea kumwambia ukienda kwa Ahabu kujionyesha, maana wamekutafuta kila mahali wamekukosa. Ukienda kujionyesha kwa Ahabu, ile mvua niliyokuwa nimeizuia, mvua hiyo itanyesha. Hebu ona Mungu alivyo ajabu. Yaani nataka leo uitambue thamani yako. Na leo hii unaitambua thamani yako, na wabaya wako wote wataanza kulegea wao wenyewe. Kama unaamini sema amina basi wewe. Endelea Pastor.
Basi Eliya akaenda ili ajionyeshe kwa Ahabu.
Eliya akaenda sasa ili ajionyeshe kwa Ahabu, na Ahabu alikuwa na maringo na matukano na manyanyaso. Eliya akaenda ili ajionyeshe kwa Ahabu. Endelea.
Na njaa ilikuwa nzito katika Samaria.
Biblia imeandikwa katika nchi ya Samaria na njaa kubwa ilikuwa imetanda. Kubwa sana, kubwa sana, kubwa. Endelea.
Ahabu akamuita Obadia
Ahabu akamwita Obadia
aliyekuwa juu ya nyumba yake.
aliyekuwa juu ya nyumba yake.
Na huyo Obadia alikuwa mwenye kumcha Bwana sana.
Na huyo Obadia, lakini Obadia, Mungu kuhurumia ile nchi ya Samaria ni kwa sababu walikuwemo watu ambao wanaijua thamani ya wokovu wao. Ndio maana Mungu akapata huruma kwamba Eliya, nenda ujionyeshe kwanza kwa Ahabu, maana kuna watu wangu kule ambao wanapata njaa, wanaishi kwa taabu. Huruma nilionayo Eliya ni kwa ajili ya watu wangu kwanza. Ikafika mahali Obadia akaitwa. Alivyoitwa nini akaambiwa?
Kuwa ikawa Yezebeli alipowaua manabii wa Bwana,
Aliyemwita Obadia ni nani?
Ahabu akamuita Obadia.
Ahabu ndiye aliyemwita Obadia. Obadia baada ya kuitwa wakaenda kuanza kujadili, lakini roho ya Obadia ilikuwa sio kama ya Ahabu. Obadia, Biblia imeandikwa, alikuwa ni mtu anayemcha Mungu sana, ni mtu anayejua thamani yake na anayejua thamani ya wokovu na anayejua thamani ya Mungu ilivyo. Sema amina kubwa nisikie tena. Sema amina kubwa nisikie tena. Sema amina kubwa nisikie tena. Endelea, nataka ujue thamani yako leo. Endelea.
Kwa kuwa ikawa Yezebeli alipowaua manabii wa Bwana,
Ndio. Upo nenda pale Obadia alipoitwa. Rudia pale.
Ahabu akamuita Obadia.
Hebu kaa chini, kaa chini usome kwa utulivu. Haya, soma. Ahabu akamuita nani?
Ahabu akamuita Obadia aliyekuwa juu ya nyumba yake.
Ndio. Aliyekuwa juu ya nyumba yake.
Na huyo Obadia alikuwa mwenye kumcha Bwana sana.
Na huyo Obadia alikuwa mwenye kumcha Bwana sana.
Kwa kuwa ikawa Yezebeli alipowaua manabii wa Bwana,
Kwa kuwa ikawa Yezebeli alipokwisha kuwaua, chanzo cha Mungu kukausha mvua ni yule Yezebeli, lile kahaba, limama lenye lijitu lenye roho chafu, lilipoua manabii wa Mungu, Mungu akaona upumbavu mkubwa sana, akazuia mvua isinyeshe, akamchukua Eliya akamficha na yasiwawe. Naomba unielewe, leo ninakuhubiri na Mungu atakuficha na Mungu atakufanyia wepesi, hata waliopanga kukuua hawatafikia malengo yao katika jina la Yesu. Endelea huko.
Obadia akatoa manabii 100.
Obadia ikafika mahali akatoa manabii 100,
Akaficha 50 50 katika pango,
akachukua manabii 50 akawaficha katika kila pango.
akawalisha chakula na kuwapa maji.
Obadia kwa kuwa alikuwa ni mtu wa kumcha Mungu, wale manabii wengine waliokuwa wamezaliwa akaanza kuwaficha, akawa anawapa maji ili Yezebeli asije akawaua. Endelea.
Ahabu akamwambia Obadia, pita katika nchi,
Ahabu akamwambia Obadia. Sasa baada ya Obadia kuwaficha wale, bado mvua haikunyesha. Ahabu akamwambia Obadia, nenda umtafute Eliya, pita kila njia mpaka Eliya apatikane. Endelea.
kwenye chemichemi zote za maji
Kwenye chemichemi zote za maji pita,
na vijito vyote,
labda Eliya atakuwa kwenye vijito amezuia hata maji yasiwepo, hata chemichemi isiwepo. Pita pote Eliya umtafute. Endelea.
labda tutapata maji,
Labda tutapata maji huko,
tutawahifadhi hai mafarasi na nyumbu,
tutawahifadhi hai mafarasi na nyumbu huko,
tusipate hasara yao wanyama wote.
tusipate hasara yao kwa wanyama hao.
Basi wakaigawa nchi
Wakaigawa nchi
ili wapite katika nchi yote.
ili wapite katika nchi yote.
Ahabu akaenda zake njia moja peke yake, na Obadia akaenda zake njia nyingine.
Ahabu akaenda njia yake peke yake, na Obadia akaenda njia ya kwake na yeye.
Na Obadia alipokuwa njiani, kumbe Eliya akakutana naye.
Obadia alipokuwa njiani, kumbe yaani issue zote ilikuwa sio chemichemi za maji, ilikuwa ni kumtafuta Eliya. Eliya amejificha wapi? Labda yupo kwenye chemichemi za maji. Issue sio kutafuta maji ya kunyweshea ng'ombe. Biblia ina Kiswahili kirefu sana, lakini pote wanamtafuta hakuna. Maana walishindwa kuongea kwamba tunamtafuta Eliya, maana Eliya Mungu alikuwa amemficha ili Yezebeli asimuone. Mara katika zunguka zunguka, nani alikutana na Eliya?
Obadia.
Obadia yule mcha Mungu akaja akakutana na Eliya.
Akamtambua, akaanguka kifudifudi.
Obadia akamtambua.
Eliya, ile hofu iliyokuwa ndani yake. Na Eliya ndiye alikuwa ni nabii aliyesalia, nabii mkuu ambaye anaweza kuomba na Mungu akasikia. Obadia alipomwona Eliya, Obadia akaanguka chini akasujudu pale pale.
Akanena,
Obadia akanena.
je, ni wewe bwana wangu Eliya?
Obadia akasema, hivi ni wewe Obadia uliyekuwa umepotea muda mrefu tusikuone? Obadia akasema, ni wewe au sio wewe? Endelea.
Akamjibu,
Eliya akamjibu Obadia, ni mimi hapa.
ni mimi. Enenda ukamwambie bwana wako,
Eliya akamwambia Obadia, nenda ukamwambia bwana wako huyo ambaye ni nani?
Ahabu.
Yoabu. Asante sana.
tazama Eliya yupo.
Nenda ukamwambia Yoabu Eliya yupo. Endelea.
Akamwambia,
Yoabu nani? Obadia akamwambia Eliya.
nimekosa nini
Obadia akamwambia Eliya, Eliya, nimekosa nini
hata unitie mimi mtumishi wako mikononi mwa Ahabu
hata uniweke mikononi mwa Yoabu aniue na mimi, maana wengine wamekufa, unataka na mimi aniue?
aniue?
Eh bana, nisikilize vizuri.
Amen.
Endelea.
Kama Bwana wangu Mungu wako
Obadia akasema, kama Bwana wangu na ni Mungu wako aishivyo,
aishivyo, hakuna taifa wala ufalme ambao Bwana wangu hakutuma watu wakutafute.
hakuna taifa wala ufalme ambao Bwana wangu hakutuma watu wakutafute. Mungu ametuma watu kibao wakutafute, lakini wamekukosa. Naomba nikwambie, nyakati unazokwenda katika imani, unapotambua thamani yako ya imani na unapomjua Mungu na ukatambua thamani yako ya wokovu, hata adui zako akisogea, Mungu atakufunika katika jina la Yesu Kristo. Hautaonekana, hautaonewa na kesi yoyote, hautakaa kwa uchungu, hautapigwa operation, hautapata ajali. Yaani Mungu akikuona unaitambua nafsi yako,
Amen.
watahangaika sana, wataenda kwa mganga sana, watapeleka kuku sana, wataizungusha kuku kwenye picha yako, hawatakuona ng'o.
Amen.
Obadia anamwambia Eliya, hamna taifa ambalo halijatumwa kukutafuta. Yaani tumekutafuta mpaka mwisho. Leo umeonekana, nipeleke taarifa kwa Yoabu, Yoabu ataniua. Mungu wangu. Endelea.
Na waliposema hayupo,
Na aliposema yupo,
akawaapisha ule ufalme.
akawapi. Hebu rudia pale kwa Obadia alipopiga magoti, alipoungama pale chini,
Na Obadia alipokuwa njiani, kumbe Eliya akakutana naye, akamtambua, akaanguka kifudifudi, akanena, je, ni wewe bwana wangu Eliya?
ndio kumbe Eliya akakutana naye, akamtambua, akaanguka kifudifudi, akanena, je, ni wewe bwana wangu Eliya?
Akamjibu, ni mimi.
Akamjibu, ni mimi.
Enenda umwambie bwana wako, tazama Eliya yupo.
Nenda ukamwambie bwana wako, tazama Eliya yupo.
Akamwambia, nimekosa nini hata unitie mimi mtumishi wako mikononi mwa Ahabu aniue?
Akamwambia, nimekosa nini hata unitie mimi mikononi mwa Ahabu ataniue?
Kama Bwana Mungu wako aishivyo, hakuna taifa wala ufalme ambao Bwana Mungu hakutuma watu wakutafute.
Kama Bwana Mungu wako aishivyo, hakuna taifa hata ufalme ambao Bwana Mungu hakutuma wakutafute.
Na waliposema hayupo, akawaapisha ule ufalme na taifa ya kwamba hawakukuona.
Na waliposema hayupo, akawaapisha ule ufalme na taifa ya kwamba hawakukuona. Endelea.
Nawe sasa wasema,
Nawe sasa wasema Eliya,
enenda umwambie bwana wako, tazama Eliya yupo.
enenda umwambie bwana wako, tazama Eliya yupo,
Na itakuwa mara mimi nikiondoka kwa roho,
na itakuwa mara mimi nikiondoka kwa roho,
na itakuwa mara mimi nikiondoka kwako, Roho wa Bwana atachukua
ndiyo Roho wa Bwana atachukua
Uende nisikojua.
Uende nisipokujua. Yaani Obadia akasema kwamba nikikuacha hapa Eliya, Roho wa Mungu anaweza kukuchukua tena akakupeleka mahali ambapo siweze kupaa, na taarifa nitakuwa nimeshapeleka kwamba nimekuona.
Jua.
Huoni kama utanitengenezea mazingira mabaya? Nataka leo ujue thamani yako. Sema amina kubwa nisikie tena. Sema amina kubwa nisikie tena. Ehe, endelea.
Nami nitakapokwenda kumwambia Ahabu,
Na mimi nitakapokwenda kumwambia Ahabu, naye asipokuona ataniua.
naye asipokuona ataniua. Lakini mimi mtumishi wako namcha Bwana tangu ujana wangu.
Lakini mimi mtumishi wako namcha Bwana toka ujana wangu. Obadia anamwambia Eliya, toka ujana wangu nanijua, ninamcha Bwana, siwezi kwenda kama nikienda peke yangu bila wewe, na mataifa na nchi wamesha kutafuta, yaani wamesha tafuta nchi zote. Leo nikipeleka taarifa nimekuona, alafu Mungu tena aje akuchukue akufiche mali, hivi mimi nitaonekanaje? Endelea.
Je, Bwana wangu hakuwaambia nilivyofanya hapo Yezebeli alipowaua manabii wa Bwana?
Je, ni nani anaongea hivyo sasa?
Obadia.
Obadia. Ehe.
Je, Bwana wangu hakuwaambia nilivyofanya hapo Yezebeli alipowaua manabii wa Bwana?
Ndio.
Jinsi nilivyowaficha manabii wa Bwana
Jinsi nilivyowaficha manabii wa Bwana watu
watu 150 50 katika pango,
150 50 katika pango,
nikawalisha chakula na kuwapa maji.
nikawalisha chakula na kuwapa maji.
Nawe sasa wasema, enenda umwambie bwana wako, tazama Eliya yupo, basi ataniua.
Nawe sasa wasema, enenda umwambie bwana wako, tazama Eliya yupo, basi ataniua.
Eliya akasema, kama Bwana wa majeshi aishivyo, ambaye ninasimama mbele zake,
Eliya akamwambia Obadia, kama Bwana wa majeshi aishivyo, ambaye nasimama mbele zake,
hakika nitajionyesha kwake leo.
hakika nitajionyesha mbele yake leo. Ahabu.
Basi Obadia akaenda zake
Obadia akaondoka zake akaenda amuone Ahabu, akamwambia.
amuone Ahabu, akamwambia. Naye Ahabu akaenda kumlaki Eliya.
Ahabu akamwona Eliya akaenda kumlaki. Endelea.
Ikawa Ahabu alipomwona Eliya,
Ahabu alipomwona Eliya, Ahabu akamwambia, je, ni wewe
Ahabu akamwambia, je, ni wewe, ewe mtaabishaji wa Israeli?
ewe mtabishaji wa Israeli?
Naye akajibu, si mimi niliyeitaabisha Israeli,
Naye Eliya akamjibu Ahabu, si mimi niliyeitabisha Israeli, bali ni wewe.
bali ni wewe na nyumba ya baba yako.
Na hebu sikiliza, hii inakujengea wewe kujiamini, na mtu asikuogopeshe kwa uchawi wake wala uganga wake wala mizimu yake wala makuburi yake wala jeuri yake. Hii ni neno la kujiamini, liende na wewe kuitambua thamani yako. Sema amina kubwa nisikie basi. Pia hii inafundisha, wako watu ambao wanakukumbatia, wanacheka na wewe, wanaimba na wewe, wanafanya kitu gani? Yaani wako watu ambao yani wakikuona hivi wanaanza kukufurahia. Kama huyu Yoabu alimlaki Eliya, lakini baadaye akamwambia, wewe mtabishaji bado upo, tulijua umekufa. Kuna watu ambao yani wanapokuona wewe unaishi hivi, wanapokuona unapitia changamoto, yani